Ima. Vipi wewe?
Ah, wewe acha tu. Ukubwa ni huko mwanangu? Ukubwa jalala.
Ukubwa gani? Wewe si mtu mzima? Afu unachokiwaza ni nini?
Mwanangu, yani cha maajabu kwenye mtaa huu. Cha maajabu, cha kusikitisha. Siku moja nimetoka kule nimelewa. Nimekunywa pombe zangu nimelewa. Unaona? Hivi nimelewa mwanangu, nimetoka kule pangu nikamwona mwanangu, yani kuna mtu amelala, yani ana nguo nyekundu, sio nyekundu, damu ya mzee, sio damu ya amelala chini pale. Oh jamaa, mimi nikaenda kumwamsha kipindi hiyo nimelewa, kwenda kumwamsha. Mimi mwanangu kuja akainuka hivi, au mwingine kalala chini, mwingine anainuka juu. Mwanangu nikakimbia. Mimi nakimbia nikajikuta yani nipo kwenye chaka, unaona? Alafu nimelala. Kuja kuamka mikono imefungwa. Eh?
Ah, kweli nimeamini pombe sio chai. Unajua Ima wewe, mimi nahisi hizo ni pombe. Kwa sababu hata sikuelewa unachokiongea. Kwa sababu mimi siku zote nishakuzoea. Wewe ni mtu wa kulewa. Alafu mimi kila siku nakwambia mwanangu, hizo pombe unazokunywa, angalia. Unakunywa pombe mpaka unapitiliza. Alafu naongea, alafu nakuja unaongea uongo ambao hata ueleweki.
Mzungu 4. Hiyo sio pombe wala nini.
Ah.
Hiyo sio pombe. Na yule alichoniambia, ameniambia yani nimtafutie yani mwanangu siri kubwa yani elfu sielewi, sijui nifanye nini mimi yani sielewi.
Nisikilize Ima. Unajua wewe una vitu vingi. Mimi hata sikuamini. Yaani sikuamini kabisa. Kwa sababu pombe ndo kinachosababisha mimi sikuelewi. Hizo pombe zako unaweza kunywa kila siku. Alafu nakuja unaongea uongo. Wewe una ushahidi gani?
Ushahidi gani? Kwa hiyo mambo uniamini sasa hivi.
Ah, mimi sikuamini hizo pombe bana. Wewe nisikiliza.
Kama uniamini mambo fresh.
Oa, mwanangu Kizibo wewe. Wa mimi kuna demu nimemuelewa humu mitaa hii. Kwa ndio maana mvizie hapa tuone kama atapita.
Yaani wewe bwana mzungu, mimi nikajua ulivyoniita hapa unataka kuniambia kitu cha maana. Kwa sababu wewe huwezi, mimi hivi nilivyo na utu uzima wangu nimevaa kibarakashe, unaniita hapa unaniambia swala la mademu. Hivi ukiniangalia mimi hapa, unavyoniangalia hapa, hii yazi unaona mpaka sasa hivi ya kufuatilia mademu, sijui mademu, sijui wanawake wazuri wazuri. Hii yazi kweli ya kufuatilia wanawake ukaniita hapo ukanipa mambo, ukaniambia, ukaanza kuniambia mambo kama ya kipuzi.
Hivi wewe nikuulize swali rafiki yangu. Hivi nyakati za sasa hivi kweli naweza kujifanya she? Kwa amu hii. Mimi nipende demu au nipende mwanamke nishindwe kumtongoza? Nyakati za sasa hivi sio za kusema ni eti sisi eti mwanamke asipite afu ni single.
Wewe
Wewe Ima.
vipi tena, mbona unakimbia hivyo afu una hema? Una matatizo gani?
Wewe vipi wewe? Eh? Wewe vipi?
Kaka.
Kama kawa nini mbona kimbia kimbia bila sababu za msingi afu sasa hivi mchana huu umekabwa?
Mambo ni yale yale.
Mambo gani yale yale hivi?
Yaani jamaa kila siku ananitokea yule yule niliyokuambia.
Mimi nishakuzoea bana.
Hebu nini? Hebu kwanza. Kwani
Nisikilize, huyu jamaa nishamzoea kwa sababu juzi nisikilize Kizibo. Juzi mshikaji alikuwa anihadisia sijui mambo gani, sijui eti alilewa, sijui eti kakimbizwa, alikisi kakimbizwa, katokewa, alafu eti kaamka sijui eti kafungwa. Nikamwambia mwanangu hizo pombe apunguze pombe anazokunywa. Sio unaelewa?
Sio pombe bwana. Eh?
Wewe chewa nisikilize, hizo pombe rafiki yangu, alafu hivi mchana, alafu na sisi umeshatoka huko ulikotoka, uelewi.
Wala sijalewa.
Bwana mzungu, naomba nisikilize. Huyu kijana anavyoonekana kweli inawezekana kweli kapata tatizo. Kwa hiyo usimhukumu sana. Hebu jaribu tuongee naye vizuri ili akuelekeze. Huyu anahitaji msaada, pia nikimwangalia naona kabisa anahitaji msaada huyu. Lakini unavyomshutumu hivyo unakuwa unakosea. Huwezi jua kweli analewa, lakini anaweza kweli kawa amepata tatizo.
Au jamaa kila siku ananichanganya ujue. Ni rafiki yangu lakini
Hapa msiendelee kuzozana, kugombana. Huyu ninachokiona mimi sasa hivi ni kumpatia msaada tu.
Na msaada wa kumpatia huyu kwenda kwa mganga, kumpeleka kanisani akaombewe au msikitini akasaidiwe, kuliko hiki tunachokiendelea kukifanya hapa. Itaonekana tu hapa tutazunguka hapa, tutamani mwisho wa picha tutakosana. Njia sahihi huyu ya kumsaidia sehemu nilizokuambia, msikitini, kanisani ama kwa mganga, atapona huyu. Na sio kama hivyo na
Samahani baba.
Hivi mwanangu vipi wewe? Samani nini? Hivi ina maana wewe huoni njia kama ni kubwa hii?
Samahani kaka. Ni mikwaruzo tu, haina namna ya kuongea sana.
Sometimes tuzingwa na afu ngine tumevurugwa.
Samahani. Baza. Mzigo wako umeniachia.
Shida mimi mambo mengi. Afu sikia mwanangu. Ah, yote mzigo.
Nimekusaidia alafu bado unaniuliza, bado unanikaripia. Vipi brother? Mbona unaniachia mizigo tena?
Kwani wewe brother wewe nani?
Hivyo vitu ni vya kawaida kwangu. Na unavyonikaripia ninaweza nikakuchukua hata na wewe. Si unaona unaondoka unaniachia vitu, unaondoka. Ima. Ulikuwa unaenda wapi Ima? Unadhani wewe unaweza ukanikimbia mimi kweli? Nilikuacha uwe salama na huru. Lakini naona unajizungusha zungusha tu.